Mwa orodha ya mawaziri waliopendekezwa hii leo na Rais William Ruto miongoni Ruto viongozi ni viongozi kutoka ODM wakiwemo mwenyekiti wa chama hicho John Mbadi ambaye amependekezwa kuwa waziri wa hazina ya kitaifa. Wengine ni Hassan Joho, Wycliffe Oparanya na Opiyo Wandayi. Munene Weru anaarifu kwa kina.
Lisilo budi hubidi, Rais William Ruto hatimaye ameufanikisha mpango wake wa kubuni serikali ya mseto na upinzani katika mbio za kupunguza joto la kisiasa ambalo limeteka anga ya hapa Kenya. Ndani ya awamu ya pili ya mawaziri waliopendekezwa na rais katika hotuba yake leo Ikuluni, ni majina manne ambayo miezi 2 hapo nyuma hayangedhaniwa kutajwa miongoni mwa mawaziri wa serikali. Mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi amependekezwa na Ruto kukalia kiti kilicho na joto zaidi cha hazina ya kitaifa.
I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning.
Kabla ya kuteuliwa kwake, Mbadi alitetea vikali wazo la serikali ya mseto, akiwasuta wenzake katika upinzani waliopinga serikali hiyo.
Personally, John Mbadi, I am saying it here affirmatively. I am not persuaded that Kalonzo is taking us anywhere. And I am not persuaded that Uhuru means well for us now. If he wanted to give us leadership, he would have given us leadership in 2022. Some of us today, we would be cabinet minister. I would not be a nominated member of parliament.
Wycliffe Oparanya na Hassan Joho, ambao kwa pamoja ni manaibu wa Raila ndani ya ODM, wamependekezwa kuziongoza wizara za mashirika na madini mtawalia, huku kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi akipokezwa wizara ya kawi.
The Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development.
Serikali hii ya mseto imeshirikisha tu chama cha ODM ndani ya mrengo wa Azimio, huku vyama vinginevyo vya Wiper, NARC Kenya, Jubilee na DAP Kenya vikibaki kwenye kibaridi nje ya serikali. Hata hivyo, vyama hivyo vilipinga pendekezo la serikali ya mseto, vikidinda kujiunga na ODM ndani ya serikali.
And we are not boarding in the existing government. Sisi tuko na Gen Z na tunataka yale mahitaji ambayo Gen Z wameweka yarekebishwe. Sisi hatutaki kwenda coalition. We don't want dialogue. There is no dialogue. This is not a political issue. Hii ni mambo ya leadership, mismanagement, corruption.
Kwa kualika chama cha ODM ndani ya serikali, Rais William Ruto amepanua mbawa kupunguza upinzani dhidi yake. Na kwa kujiunga na serikali, ODM sasa itambebesha rais mzigo wa waandamanaji ambao tayari wameanza kukejeli ODM kwa kujiunga na serikali. Munene Weru, Runinga ya KU.